Lazima nirudishe pesa zangu. Wazi pesa zangu nimezipata zote. Lazima Dr. Dela lazima nisaidie.
Huku ndani kuna loesha tena, bidi nikatua pale nisome vitabu vyangu. Itabidi tu nichukue vitabu vyangu nisome, kwa sababu hapa hata sijafanya homework. Hey, na kazi ni ngumu. Sasa huyu mwalimu ametupa kazi ngumu sana.
Manya, mwafanya nini?
Hui, Michelle, nimefurahi kukuona wewe ulikuwa wapi za masaa zote? Si uliniambia utakuja tufanye homework. Saa hii saa 1.
Sijakwambia ongea.
Dr. Dela, mimi hapa.
Nani? Ah, Junior. Junior rafiki yangu.
Semaje?
Inakuwaje mzee? Uko fiti? Nipe ndonga. Inakuwaje sasa? Umetokea wapi za wapi Junior?
Niko bado.
Basi karibu basi tezi tuongee. Unipatie mawatu Junior rafiki yangu. Naona sasa Junior, maandamano mi hata saa hii nashangaa tu, tuko kwa bonde la ufa. Tukitazama huko chini mazee giza tu manzee. Mi hata biashara yangu mi nilifunga Junior.
Cheki Dela.
Niambie Junior.
Niko na pesa basi wewe rafiki yangu.
Wasema nini we Junior?
Niko na pesa hapa.
Pesa umezitoa wapi Junior?
Nimziokote mimi.
Unajua nini? Umesema umetoa wapi hizo pesa?
Nimezitoa kule.
Wapi huko?
Kule mbali.
Sasa usiku umeiba Junior. Mi unajua kama umeiba Junior, niambie tu ukweli, usiku umeiba.
Sijaiba. Sijaiba.
Hujaiba.
Eh.
Sasa fanya hivi. Pesa. Leta nikuonyeshe. Harakisha bwana.
Sawa. Ngoja.
Junior, pesa gani hizi? Hebu.
Hizi mingi hizi pesa.
We, Junior, hizi pesa unajua tukienda kubadilisha ni pesa nyingi sana.
Eh.
Hizi madola cheki.
Mingi?
Junior, hizi si pesa za huku wewe. Junior, hizi ngoja. Si pesa za huku Junior. Unaona? Sasa unachofanya, usiambie mtu wowote kama umeokota pesa. Sawa? Nani amejua?
Eh?
Kuna mtu amejua kama umeokota pesa?
Ah ah.
Hakuna.
Eh.
Basi fanya hivi. Usiambie mtu wowote, sawa Junior?
Sawa.
Hii story nyamazia. Wacha kwanza tuwapime pima kama wiki 2 hivi, tuangalie kama kuna mtu atakuja kuulizia pesa zake. Kama hakuna mtu atakuja kuulizia, mnaenda na wewe kubadilisha hizi pesa, sawa?
Sawa.
Kubadilisha hizi pesa, utakuwa na pesa nyingi sana za Kenya, sawa? Sawa Junior?
Sawa.
Funga mkebe wako.
Sawa.
Usiambie mtu wowote Junior, tafadhali.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sasa Junior, twende.
Eh.
Lakini Junior, ona, mimi nataka unisikilize kabisa, sawa? Unaona? Tukifika mtaani, usiambie mtu wowote kama tumefanya nini? Umeokota pesa.
Pesa.
Unaona? Usiambie mtu wowote kama umefanya nini?
Nimeokota pesa.
Nyamaza kabisa. Funga mkebe wako Junior.
Mkebe.
Sawa?
Sawa.
Maana unajua hii kitu ikikuwa ya watu wengi, hakuna venye tutafaidika mimi na wewe. Unaona? Hii pesa ni nyingi sana tukienda kubadilisha. Sisi ni wadosi Junior, sisi ni wadosi bwana.
Eh.
Mzetu nipe boga, boga tena. Hii.
Angalia. Pesa si nimeziweka hapa. Nitaambia kina nini na Junior jameni? Pesa zao wenye waliokota. Sasa nimeziweka hapa hakuna. Ee Mungu wangu.
Tafanyaje? We? Uniangalie tena. Hakuna. Nani amechukua? Mungu wangu. Hizi pesa haziko. Hizi pesa haziko, Mungu wangu. Nitaambia kina nini kina Junior jameni? He? He. Kina Junior na kina Jesse wataniambia tu nimezificha mimi. Jameni, Mungu wangu. Hizi pesa zimeenda wapi? Ndio ni nani amezichukua hizi pesa, Mungu wangu? Nitaambia kina nini kina Jake jameni? Nawaza. Nimtafute Nicole rafiki yangu. Ndo anajua atanisaidia. Kweli. Acha niende kamtafute. Atanisaidia. Lazima nipate hizo pesa.
Junior na Jay waliokota pesa. Sasa wakaanza kugombezana. Sasa Junior akamshika Jay matai.
Sasa hizo pesa zilikuwa za nani? Waliokota? Oh, sasa nani ndo aliokota hizo pesa?
Junior.
Sasa si Jay anafaa ampatie Junior pesa zake, kwa maana si pesa za Jay.
Sijui wanabishana, hizi pesa nimeziokota. Junior anasema hizi pesa nimeziokota, Jay anasema hizi pesa ni za mamangu.
Basi uende tu kamwambie Jay akupata pesa hata kidogo wewe nawe.
Sasa nikaenda kumuuliza Mario. Mario aliniambia, Michelle, haujasikia umbea? Nikamwambia umbea gani? Akaniambia, je, Junior na Jay wameokota pesa. Kaambia Junior na Jay wameokota pesa. Nikamwambia basi twende tukawatafuta. Tukaenda tukawatafuta. Tukawapata. Sasa vile tukawapata tukamwambia Jay, Junior, tupe hizo pesa tuganyie pia sisi. Pia akamwambia Junior, pia hizo pesa tuganyie. Wakasema pesa gani? Nikamwambia Jay, nenda kumwambia mam.
Tumefanya vizuri. Kama hizo pesa si anafaa aregeshe bado amezipata, kwa maana si zao.
Unajua Mario ndo ana hizo pesa na ametuambia tusiambie mtu yoyote.
Eti maana ndo ana hizo pesa? He, basi tufanye hivi, asubuhi turauke tuende tukamtafute Marion tujue hizo pesa ni pesa ngapi.
Sawa.
Saiba yangu, sasa niambie shule imekupelekaje?
Kwa vizuri, lakini wewe pia umeenda.
Mimi nimeenda shule tangu Monday mpaka Friday. Na wewe je?
Si pia mimi nimeenda.
Na labda tumepatiwa homework, kuweza kunifundisha.
Sawa.
Sasa hapa waja science. Hapa si hapa. No. Huyo mwalimu wa science alisema tufanye science about echo. Yaani echo ni ile sound ambayo uko kwa empty room alafu ushakuja kurejelea tena. Kama vile seme varia ya kurejelea tena varia.
Sasa hapa unafaa uandike, una pen?
Michelle, hapa tulikuwa tumepewa homework ya echo. Sasa hapa itabidi tu niandike notes zangu kwa sababu hapo saa hii usiku sije ukatafuta wetu enda nyumbani nitaandika.
Sawa.
Michelle, umemwona Nicole leo?
Leo sijamwona Nicole.
Sasa fanya hivi tu wewe, mimi niache tu niandike notes zangu, wetu tutaonana asubuhi.
Sawa.
Bye.
Haya.
Na Marion amechukua pesa za Junior. Kwani ni pesa ngapi? Itabidi tumtafute Marion. Hey.
Hivi Saidi alienda wapi? Na hiyo do yote. Hiyo do si ni mingi. Hivi Saidi sasa tapata wapi Saidi sasa na hiyo do? Hey, na hiyo hela sasa. Na vile kumpata Saidi ni noma bro. Na hiyo do, hiyo ganji ni mingi. Na hivi mtoto hiyo do hiyo alitoa wapi? Na ilikuwa mingi kweli. Najua sasa kama Sido hayuko na mtoi akiletea maparo, sasa nitaduaje? Sitakuwa noma hiyo.
Buda buda. Ni aje?
Poa
Uko vipi?
Fiti fiti kabisa ndugu.
Mtu wangu. Mbona umetulia tulia tu hapa peke yako peke yako home ghetto vipi?
Ndio manake kupoa poa kaweza hivi ndio hivyo bado zie bro.
Leo hujatoka leo? Na kuona sasa mtu wangu. Sasa mimi unajua mimi nimekuja kukuuliza manze na issue yani unacheki.
Yeah.
Sasa kama wewe mtaalamu hivi mtu unajua hizi maneno. Unajua wewe unaelewa elewa hii dunia inakaaje, unaona? Unaona? Wewe unaelewa hii dunia inakaaje. Sasa nikuulize, tuseme kama uko na pesa ya Kenya hivi ama ya Amerika ama ya US ama ya Saudi Arabia ama ya Uganda, tuseme kama tu hii dola ya US hivi inaweza kuwa Kenya pesa ngapi hivi rafiki yako?
Yeah. Dola moja US Kenya inaweza kuwa kama 100,000.
100,000?
Dola moja US Kenya unaweza kupata kama 100,000.
100,000?
Eh.
Sasa nikuulize, ukiwa na hiyo pesa unaweza enda kubadilisha wapi? Ukiwa na hiyo dola unaweza enda kubadilisha wapi?
Hiyo kama kama hiyo ndugu. Unaweza kuruka hapo mjini. Hapo mjini hapo.
Turuka.
Unaweza tuende hapo mjini, uruka hapo ufika pale upata kufuka pale. Unamoka ndugu.
Sasa rafiki yangu, unajua hii, unajua ukiwa mjini kuna wajanja, mtu wangu, unapata mwingine anakudanganya, hata anaweza kukuibia. Sasa mimi
Michelle aliniambia eti atakuja tukutane hapa. Na mbona hajafika? Hello? Hello? Kwani ni mteja, mbona hapatikani? Ai. Nameni sasa. Ai. Sisi ameniambia tukuje tukutane hapa na hata afiki na nampigia ashiki simu zangu. Hapatikani. Ai.
Maria.
Marion, mambo?
Poa. Habari za masiku.
Nzuri.
Unkuja kufanya nini huku sasa?
Nilikuwa nimekuja kumtafuta mtu.
Nani?
Nilikuwa nimekuja kumtafuta Michelle, umeona?
Saidi itapotea. Tambandika do Saidi ashapotea.
Aha, nishakupata. Kumbe hapa ndipo wewe unajificha. Ukikula chakula unasepa, si ndio? Ekelea pesa hapa.
Unamdai ngapi?
Nakudai 200, ekelea pesa hapa.
Hata nilikuwa nimekuja kumtafuta Michelle kwa sababu Michelle aliniambia kuja tukutane hapa.
Nimemwacha Michelle akijitayarisha kanisani.
Tuenda wapi? Si Michelle nilimwambia tu tuje tukutane hapa.
Lakini umechelewa, labda amekungoja mpaka amechoka.
Alafu Marion simjani 10,000.
10,000 gani?
Sinasikia tulipatiwa pesa na kina Juma.
We anakudanganya, mwenye amekwambia anakudanganya. Sina 10,000 yoyote.
Marion, acha uongo, nipe
Na uongo gani naye?
10,000.
Singekupa kama mimi ni rafiki yako, siwezi kukusahau.
Ai, Marion. Kama kitu ambacho la mala Michelle kwani ni uongo?
Ni uongo labda.
Michelle ajua Michelle hawezi kuniambia kitu uongo, wewe nipe tu 10,000.
10,000 gani?
Sinasikia ulipewa na kina Juna na Jay.
Nye je, sijaonana naye hata yeye Junior. Nilikuwa hapa nikiosha vyombo.
Si nilisikia eti Junior aliokota pesa. Alafu Joy akasema eti pesa ni ya mamake.
Ah, mwenye amekudanganya.
Alafu wewe ukakutana na kina Joy ukamwambia Joy akupe pesa ja. Asienda akakusema.
Ah. Ah. Basi huyo Michelle nikionana naye nitamsuta.
Hata usimsute rafiki yangu.
Hey.
Kwa sababu aliniambia una 10,000.
10,000 nitoe yenyewe hizo 10,000 nazitaka mimi. Tena nikupe. He, unaazimu wewe mtoto.
Pesa hapa.
Na ngapi mama?
200.
Hiyo yako tu kidogo.
Ah, mimi hiyo kidogo ndo saizi yangu na ndo jasho langu. Wekelea pesa hapa.